Fresh Friday kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller mamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa ni unyama sana. Bana, tunafahamu kwamba ALIKIBA ana tamasha kule nchini Kenya na usiku wa kuamkia leo ametua nchini Kenya kule na amefanya mahojiano by the way na waandishi wa habari pale, na ameulizwa maswali kadhaa wa kadhaa, na miongoni mwa maswali ambayo ameulizwa ni pamoja na kwamba tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amefungua Wasafi Betting. So ni miongoni mwa swali ambalo aliulizwa ALIKIBA, pengine naye hivi karibuni tutegemee akavutiwa na kufanya biashara hiyo ya betting, ambapo ALIKIBA alikataa na kusema kwamba dini yake haimruhusu kwa maana ya dini ya Kiislamu. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na masuala mazima ambayo HARMONIZE aliyazungumza pindi ambapo alirejea kutoka kwenye tour yake nchini Marekani. Umeona? So mwandishi akawa amemuuliza kwamba kwa upande wako unaona kama ni sawa ukiwa ni mtu wake wa karibu au rafiki yako? Umeona, ambapo ALIKIBA alikataa katu katu na kusema kwamba sina urafiki na HARMONIZE na wala sina ukaribu huo. So ni miongoni mwa majibu ambayo yametrend sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Chukua time yako kuenjoy kwa kusikiliza majibu ya ALIKIBA hapa, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TZTrends. Enjoy.
Karibu sana King Kiba.
Asante.
Tumefurahia kukuona back Kenya.
Thank you so much. Are you guys ready for show? For the show?
Yes, we are.
Yeah?
Yeah.
Mko tayari?
We are. Tuko tayari.
Mtakuja Naivasha?
Inshallah.
Nairobi wote wanajua kama niko around. Leo naingia, kwa hivyo mwambie kwamba show itakuwa nzuri tu kwa sababu nitakuja nitafanya live band na I believe wasanii wa Kenya na artist ambao nimewachagua wazuri sana.
Aha.
Wazuri sana, ni wakubwa na watu wanawapenda. Kwa hivyo mimi mwenyewe pia ni shabiki wa muziki, nitamani kuangalia pia performance za wasanii ambao watani challenge hiyo siku.
Aha. Okay.
Yes.
Unajua ushike mic.
Sasa Kiba, nilikuwa wacha nikuulize swali.
Sawa.
Ni hii tamasha ndio utakuwa nayo peke yake mwaka huu nchini Kenya ama kuna tamasha zingine ambazo tunatarajia?
Tamasha zingine ziko.
Mhm.
Wanakaribisha sana Mombasa.
Okay.
Funga mwaka na King Kiba. Mombasa end of the year, New Year's Eve tutakuwa na show. Kwa hivyo kwa mwaka huu nadhani Kenya tutakuwa tumemalizana hivyo. Yes.
Inakuwaje ukaamua utafunga mwaka ama hii festive season utakuwa hapa Kenya? Mbona ukachagua Kenya? Najua kuna nchi mingi sana vile vile.
Mimi sielewi bwana, usinichanganye wala usinigombanishe na Watanzania. Ratiba tu zimekuja zimehappen hivyo na imekuwa tu imetokea tu sasa yani. Lakini pia nilitamani pia nifunge mwaka na Watanzania vile vile. Yes. Other question?
Okay, we'll be having a presser tomorrow. So in case you have any other questions, please come to the press conference.
Okay.
Thank you. See you tomorrow.
No, no, no. No, bado.
Bado basi Nani ana swali?
Hatujaridhika sisi, hatujaridhika.
Sema basi.
Nani ana swali?
Haya, ningependa kuchukua hii fursa maybe kuuliza hii swali. Tumeona album yako ya Only King imefanya vizuri sana.
Only one king.
Only One King imefanya vizuri sana. Kina Nyashinski, kina Anatona ni Khaligraph Jones, tumeona Sauti Sol.
Yes. Yes.
Maybe unaweza tueleza nini? Uko ulitarajia kupata views mingi ama kuweza kupata
Kupata nini?
reception nzuri kutokana na album yako kuwashirikisha Wakenya?
Napenda muziki wa Kenya. Nilisema before, napenda muziki wa Kenya na hii album tumeifanya Pan Africa, lakini pia sikutaka wasanii wa Kenya wakose katika album yangu kwa sababu it's my second home. Na vile vile nimefurahishwa sana na kazi walizofanya wasanii wa Kenya. Kiukweli muziki wa Kenya kuna kipindi fulani ulikuwa juu afu uka drop, lakini sasa hivi umeanza kuja juu. That's why umeona nimeona na mimi ni support kama mwana East African. That's the reason.
King, kuna swali hapa, na swali hapa.
King Kiba.
You are a king. Wacha tuseme wewe ni mfalme already. Na kwenye muziki hapa Kenya, hivi majuzi tumeona kuna msanii anaitwa Diana B. Sijui kama unamfahamu Diana B.
Diana.
Ameachilia wimbo safi sana. Within 3 days ukapata 1.2 million.
Atakuwa mzuri sana huyo. Within 3 days amepata 1.3.
Yeah, million views.
Oh, mashallah.
Unamfahamu?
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 Lazima naweza nikawa nimesikia mziki wake, unajua kumfahamu tofauti na kusikiza mziki. Mziki unafika mbali.
Ni mkewe Bahati, Bahati Kenya, mwanamuziki.
Ni mkewe Bahati.
Basi Bahati atakuwa na bahati sana. Bahati amebahatika. Nitamfollow, nitamwangalia, nitamfuata, nimwangalie, nitafu ndo nitasema labda kesho kwenye press conference nitawaambia mziki wake uko vipi.
Okay. Niruhusu kuongeza.
King Kiba.
Okay.
Oh, King Kiba, naitwa Dona hapa hivi. Tumekuwa na issue ya msanii mmoja ambaye amekuwa akisukuma sana play Kenyan music 75%. Sijui kama iliweza kuwafikia Tanzania, na nyinyi mnaonaje suala hilo la play Kenyan music from you being international?
Wa play Kenyan music 75% hapa Kenya, sio? Alafu Tanzania, East African music inakuwa oh, okay.
Wanagawa hiyo 25% ambayo imebaki.
Yes, ni vizuri kuwa mzalendo naweza kusema, lakini we East Africans si hatuchagui mziki kama ni mzuri tuna play tu kule Tanzania. Hakuna kusema kwamba tu play labda Kenyan music for some percent na nini, lakini hapana, sisi huwa tuna play anytime. Yani mziki ukiona huo mziki umefanya vizuri, unajua Otile anafanya vizuri kule Tanzania, Nyash sasa hivi ametoa ngoma yake ile proper inafanya vizuri.
Kabisa.
Wasanii wengi tu kina Khaligraph, Sauti Sol pia wanafanya vizuri. Huwa hatuchagui, huwa tuna play tu mziki. Lakini sasa sijaelewa kwa sababu gani huyo msanii amesema play Kenyan music 75, yeah?
75%. Kama anaweza kukujibu, alisema hivyo manake unapata miziki mingi ambayo inachezwa huku Kenya ni miziki ya Kitanzania na miziki ya Kinigeria.
Yeah. Nigeria.
Kwa hivyo Wakenya hawapati kuchipuka, wale Wakenya ambao wanachipuka hawawezi kuinuka, manake miziki nyingi ambayo inachezwa ni Tanzania na Nigeria, na kule Nigeria miziki ambayo inachezwa ni yao, kule Tanzania miziki ambayo inachezwa ni yao. Ndio manake alileta hilo swala, ndio miziki yenyu ndio.
Ni yetu. Kiukweli labda nilisema mwanzo kwamba sijaelewa ni kwa sababu gani, lakini mziki mzuri huwa unajionyesha. Mziki ni kuna spirit, kuna kitu kama spirit iko ndani ya mziki. Ni lazima tu watu wataplay, kama hata uwe mzuri vipi, lazima in that 7 hiyo 25% hata ukisema labda uplay labda Kenyan music percent, labda una mziki labda kutoka nje, labda let's say mziki tu mzuri tu utachezwa tu huo mziki kwa sababu watu wataupenda.
Okay.
So mimi ningependa tu kuambia ni vizuri, yes, hajakosea, ni acha kwanza mziki wa Kenya kidogo uje juu na nini, lakini kiukweli usiweke hiyo barrier na nini ya za percents. Haipendezi kwa sababu mziki ni mziki tu, hauna language barriers, hauna, you cannot, yani mtu atapenda mwingine hata umwambie vipi, kwa sababu mziki yani itself yani kama ni spirit fulani hivi. Yeah.
ALIKIBA, naomba unipatie ruhusa niongeze maswali mbili. Kwanza tumeona msanii wa karibu rafiki yako Harmonize mtafanya naye show, na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili, wewe ni mwana Okay.
Na nitajibu la kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja na sidhani kama nishawahi kuzungumza naye.
Na juzi mlikuwa
Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia kwa sababu hatuna mazoea, ila ni msanii mwenzangu. Msanii mwenzangu Mtanzania ambaye anawakilisha vizuri tu. Ni hivyo.
Swali la pili, wewe ni mwanabiashara, najua umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona Diamond ametoa Wasafi Bet yake. Tunaweza tarajia pia Kings Bet?
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond.
Diamond Muislamu.
Guys, thank you so much.
Asante.